Tunakataa maamuzi ya refari. Refari anakuwa maamuzi sahihi. Leo tukitoka na ushindi hapa karibia bao 4.
Kwa maana hiyo kwamba Simba inahujumiwa wazi wazi.
Simba inahujumiwa kuanzia bodi ya ligi watuhujumu, TFF watuhujumu na genge la waamuzi watuhujumu. Kama mwamuzi Ramadhani Kayoko kama Ramadhani Kayoko alifanya makosa kwenye mechi ya dabi, hajaadhibiwa mpaka leo. Tafasiri yake nini? Mabosi wake ni TFF. Bosi wa Ramadhani Kayoko ni bodi ya ligi, ni TFF. Walimpa adhabu gani? Hakuna adhabu walimpa. Maana yake nini? Maana yake wao ndio wanamtuma kufanya haya maovu. Kama mwanao anakwenda kuiba kwa jirani yako na wewe haumkani mwanao kwa kufanya dhambi, maana yake mzazi wewe baba na unahusika. Mwanao akiwa mwizi unatakiwa umkanye, usipomkanya manake wewe pia unahusika. Unanielewa vizuri? Ramadhani Kayoko naye anaambia kapewa adhabu gani baada ya mechi ya dabi? Hakuna adhabu. Tumeshangaa juzi kapewa mechi ya Ken Gold na za Cuba zinasema ameandaliwa kucheza dabi, na sisi tunawaambia TFF mechi hiyo haichezeki.
Amuingize timu.
Mechi hiyo tunajua viongozi wa timu yenyewe viongozi wataita timu, lakini timu haitofika uwanjani. Itapotea njia.
Mtaizuia?
Itapotea njia.
Kwa njia ipi dokta?
Itapotea njia.
Kwa njia ipi dokta?
Tutasoma dua ipo.